Our church was attacked in Kariobangi by goons inside the church. They came to the altar. Look at this girl. Shanice, come here. Just look at this young girl. Moderator, why you see us bitter and why we have a problem with William Ruto and his government is that this young girl at 7, the father that she adored, the father she lived with is no more. What shall we tell this girl when she is of age? What do other parish ministers feel and their families? Yesterday at the memorial, a representative of the children of the pastors was crying, "Please protect our parents."
Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua, to come and address us. Tafadhali tusimame. Asante sana, asante sana. Welcome, Your Excellency.
Sawa. Thank you. Tafadhali tuketi. Right Reverend Thegu Mutahi, the moderator of the 24th General Assembly, your Secretary General, and indeed the entire Assembly, Mama Esther, mke wake marehemu, na watoto wako, wale viongozi ambayo wamefika, watu wetu kutoka Nakuru, kutoka Kajiado, na watu wetu hapa nyumbani. Mũrĩega andũ aitũ? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia ciana Mwathani agocwo. Our moderator, we heard you well, that we stick to what has brought us here. Mimi ni mtu ya PCEA. I'll stick to what brought us here. But it's quite heavy what brought us here. Na tutaketi hapo tu, hatutatoka nje hapo. So hata hiyo ikikera wengine ni sawa, kwa sababu lazima tuketi wapi? Hapo. Because we have come here kwa sababu ya huyo mchungaji amelala hapa. Reverend Julius Gary Ndumia did not die from disease. He did not die through a road accident. Some people sat, planned to kill him. Went to his house at 1 a.m., tortured him for 3 hours, and left at 4 a.m. That is a heavy matter. And we must speak to it. We must speak to it. Reverend Ndumia is not just any other Kenyan. He is an ordained man of God wa kanisa yetu ya PCEA. Mchungaji ambaye amemwagiliwa mafuta. So mimi niseme, Mama Esther, I told you yesterday, your children, my very sincere condolences. I've come here to cry with you and to condole with you, and coming with a handkerchief to wipe your tears. It is not easy, and we feel you. And I'm very saddened that this young girl here, Shanice, at 7 years, will never have the benefit of the love of her father. Not because her father was sick or died in an accident, but some people sat, planned, took away his life, leaving his wife as a young widow and leaving 3 children without a father. We are very pained. Sisi watu ya PCEA tunasema kanisa yetu inakosewa heshima. Na hiyo lazima tuseme. We are members of this church. This is a great church that has had immense contribution to development of this country. From Chogoria, where we have a huge hospital, to Tumutumu, to Thogoto, our schools. This is a very honorable church with over 3 million followers. So mchungaji wetu akiuawa kinyama na serikali haiongei to give a statement and tell us what happened. I said yesterday, and Irene, na wale watu mnafanya na Ruto, nikuulize swali.
Pale Kapsabet, vijana wa Wakalenjin walipigwa na polisi, video ikatoka. Murkomen akapiga kelele the whole country, IG akapiga kelele na hatua ikachukuliwa, na hakuna mtu aliua hiyo vijana. Mbona damu ya mchungaji imemwagika? Murkomen hawezi sema chochote. Sasa ni siku 6 amenyamaza. IG amenyamaza. Why? Is the life of our reverend a lesser life? This is a great church. This is not just another ordinary Kenyan. It's a man of God. Why is government quiet? Tumepata habari na Mheshimiwa Kimani Ngunjiri umesema CCTV footage inaonesha wauaji wakiingia saa 7 wakitoka saa 10. DCI Nakuru are holding that video. Release it. Familia na kanisa na Wakenya waone, alafu muendelee na uchunguzi. Wale wamekamatwa ni msichana mmoja na kijana mmoja, wamepatikana na simu ya mchungaji. Wenye kumuua wamemuua, wametupa simu. Wale wamechukua, hawa ndio wamekamatwa. Wale walimuua wako wapi? Na kwa sababu video iko, Irene, tell William Ruto aambie DCI aweke hiyo video tuone jioni, so that tukue satisfied. Si iko namna hiyo? Ama mtaki niseme? I must. Mimi ni mtetezi ya Wakenya. Na kama mimi natetea Wakenya, nitashindwa kutetea kanisa langu la PCEA? These reverends, I have seen them here, our parish ministers, moderator. They are men and women in fear. Most of these parish ministers here are my friends, my personal friends I've known for many years, and their families. More than 100 of our parish ministers have called me. They are scared. Are we safe? Are our families safe? That is the issue. What we want, Irene, tumefurahi umeleta milioni 2 kwa familia. Another day, pesa ya matanga hapana tangaza, upelekee familia nyumbani. Si ndio? Si inakuwaga namna hiyo? Hakuna haja kuja kujigamba hapa na kujionesha. Siku tunaomboleza mchungaji wetu, mwambie William Ruto vile tunataka aagize huyu mchungaji video CCTV itolewe tuone. Number 2, to issue a public statement that our parish ministers across the country and their families are safe. Hiyo Irene utakuwa umetusaidia. Tell him. Na umwambie yeye. Siku alikuwa anatafuta kura, alikuwa na jaa hapa kwa kanisa ya PCEA. Kila siku alikuwa hapa, 7 days a week. What happened? What we have a problem with, moderator, and I called you with a lot of respect as my spiritual leader, and you know I have submitted to your authority. But I am unhappy, as most Christians, the way the government has treated our church. In April last year, goons and police stormed into Mwiki PCEA Church and beat up women and children. Today, nobody has ever been arrested. In December, goons and police stormed Kariobangi PCEA Church, beat women and children. Today, nobody has ever been arrested. Tell William Ruto, much as we want his 2 million, let him order the arrest of the goons and police who attacked our church, the PCEA Church. Hii ni kanisa ya heshima. Na hakuna serikali tangu independence imevamia kanisa la PCEA. This is the only government. The nearest it came to ni serikali ya Moi iliumiza Reverend Timothy Njoya, lakini walimpiga nje ya kanisa. At least walikuwa na adabu kidogo. They never came and fought him inside the church. We have a big problem.
Ya kwamba wahuni na polisi wanaingia kanisani kuumiza waumini wa PCEA. Mimi nataka niambie our parish ministers, will fight for the justice of your colleague. Will shout from the rooftop until Mama Esther and her children and the church gets justice. A man is not a chicken. Mtu hapana kuku, hapana mbuzi, ati anauawa tu holela. Alafu mnaenda mnashika watu wawili wale walikuwa na simu yake na wenye kumuua bado kamatwa. I want to tell our parish ministers, please take comfort. I know you are troubled. Most of you have talked to me with your families. I know you are troubled. We'll fight to make sure that you are secure. My advice as your member, those who serve outside their homes, don't live alone. Usikae peke yako. These are difficult times. The Reverend Dubia was living alone. So if probably he had two other people in the house, probably would not be here today. Lakini mimi naambia parish ministers wetu tutamtetea. And we'll make sure that you have a good environment to serve. You are great men and women. You are a blessing to our church, the PCEA Church. And we must assure you of security. And we must call out the government to give security to the church. Ordinarily, ukipata shida unakimbilia mchungaji. Sasa kama mchungaji anauawa utakimbia kwa nani? Where do you go to? Na sisi hatuna shida na mtu yeyote. We have no problem with anybody. Sisi tunauliza tu kanisa yetu ipewe heshima. Juzi tumekuwa hapa ACK Othaya Church. Polisi 12 wamekuja hapo, wanataka kutua ndani ya kanisa na bunduki na risasi. William Ruto amesema hiyo watu wasishtakiwe. Mmoja amepigwa transfer, wengine wanaendelea. Hawa walitupiga Mwiki bado wanaendelea. Wale walivamia Kariobangi bado shikwa. Sasa kanisa ilichagua wewe. Wewe umeturn against the church. PCEA Church supported William Ruto to a man. How can it be that the church is being attacked every day and is quiet? Minister wetu hapa amekufa. These parish ministers are in fear. And I've come here to assure them. And I've told Mheshimiwa Wandeto, you must do a parliamentary question as soon as the National Assembly comes back, asking for answers and seeking a statement from Kipchumba Murkomen that our parish ministers of PCEA will be safe and they will be protected and they should not live in fear. Niĩ ndikwenda gũkĩria kuma hau, na ndikwenda kuma nja ya ũhoro. Nĩ tiguo moderator ugire? Twarie rĩrĩ tũrehi nĩ cia PCEA na atungatĩri aitũ na ũragani na makanitha maitũ kũhũrwo nĩ mĩkora. Na njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ tagĩka atĩa? Rĩngĩ yuraga ĩkĩaga, tũtigacokia kara harĩa gekire atĩa? Na ithuĩ kwanza Gĩkũyũ tũtingĩtahĩka tũcoke tũrĩe kĩ? Nĩndaria kana ndinaria? Moderator, sisi ni watu wako. We want to protect the dignity of our church. And you should be happy with me that I'm saying that the church that you lead should be respected. I am saying that the ministers who serve under you should be safe. Si mimi nasaidia moderator? Yeye amesema hiyo maneno. Atakujiwa asubuhi. Katiguo. Na toto tikwenda agĩrwo rĩ, niĩ njuge tondũ niĩ gũtirĩ mũndũ ũkũndwara kũndũ. Kana kwĩ mũndũ ũngĩndwara kũndũ niĩ? Niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩndwara kũndũ. Na niĩ ndirĩaga kwa mũndũ. Katiguo. Na gũtirĩ mũndũ ũgakua rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. No rĩmwe tũtingĩtĩkĩra kanitha witũ wa PCEA wagĩrwo gĩtĩo mũtungatĩri. Moderator Thego. They came to Mwiki inside the church. Something that has never happened in the history of independent Kenya. Then our minister has been killed. And everybody is quiet. Ati mewachia watu wadogo hapo Nakuru.
And Nakuru, Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, we have a serious security problem in Nakuru. Watu wanauawa kama kuku. Iko vijana 5 wamekuwa sodomized hapo Lanet. Iko watu wameuawa Nakuru. Na polisi wamewekwa pale wote wametoka jamii moja. Hapa mlima yote jamii moja, OCS, OCPD. Kwa nini? Why are you deploying one community to be in charge of the police command in the Mount Kenya region and Nakuru? Nakuru watu hawalali. The insecurity in Nakuru is on another level. We are calling for a purge of the security chiefs in Nakuru so that we can have order and people can feel safe. Andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba, no mwĩyũmĩrĩirie, ona ciathira kara, ona twathugurwo nĩ gathogo, mũkeyũmia, ona nĩ ndiũmĩtie wa kairĩtu wa kairĩtu,